Fika.
Basi.
Nakutana nao pale, alafu tuna enjoy, mambo yanakuwa mazuri sana, burudani za kutosha, Coca-Cola zipo. Kwa hiyo Jumamosi mapema sana sana sana, usisubutu kupitwa na jambo hili tamu na zuri kwa wakazi wa Tabata, si ndio?
Yeah.
Eh? Ni tamu ya Kaka Bajaji. Kaka Bajaji bwana, bado anaendelea na mambo yake, bado anaendelea na vitu yake. Alhamisi iliyopita alikuwa na mshikaji wetu mmoja hivi akapiga maombi marefu sana kwa Professor Jeezy kumtakia heri vizuri sana, apone ili arudi katika majukumu yake kama kawaida. Na leo series bado inaendelea, dua inaendelea. Kaka Bajaji yupo na rafiki wa muda mrefu wa Paul Clement. Paul Clement tunamfahamu wote katika swala zima la kutuimbia nyimbo za kusifu na kuabudu, lakini pia ni mwimbaji na mchungaji kwa ajili ya kuelezea anavyomfahamu Professor J na kumfanyia sala fupi maalum. Hiyo sala uizingatie, ni fupi alafu ni nini? Ni maalum kwa ajili ya Professor Jeezy.
Maalum.
Huyo hapa msikilize Kaka Bajaji kwa sababu ndiyo time yake, kibajaji chetu.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Ino ile time ya kibajaji, story na mista kwenye kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji chetu.
Bwana, kibajaji kipo na unajua kuna watu wanaweza kafanya vizuri alafu behind kuna watu ambao wanawa drive, wanaishi nao kwa muda mrefu. Bwana, niko na niseme ni kama sio ndugu wa damu basi ni rafiki kindakindaki wa Paul Clement. Bro, hivi urafiki wenu umedumu kwa muda gani? Ama ni rafiki mpaka sasa hivi ama alivyofanikiwa Paul Clement basi mkaachana
Paul Clement ni rafiki wa miaka kama 11 hivi.
mpaka sasa, ama miaka 11 ilivyoisha basi?
Mpaka sasa rafiki yangu sana. Yeah, rafiki yangu sana.
Urafiki wenu ulianzia kwenye nini? Kwenye huduma ama urafiki wa wazazi ama ilikuwaje?
Kwenye huduma. Kwenye huduma. Unajua miaka kama 11 iliyopita ndo rasmi nilikuwa na mimi nimeingia kwenye huduma. Kwa hiyo nikamkuta Paul Clement pia naye ndo ametokea sasa kule kwenye Glorious Celebration. Kwa hiyo hivyo tukawa tunakutana, tukatengeneza urafiki fulani hivi.
Nimeonaga picha zenu zile jinsi ambavyo ulisema bwana kabla bwana hajamfanyia habari. Kuna utani wa kweli
Yeah, sana sana sana. Unajua Paul anapenda matani sana. Kwa hiyo tunataniana sana.
hivi. Upo kwenye huduma takriban miaka 11. Kuna baadhi ya wasanii wa gospel wanafanyaga collabo pamoja na wasanii wa duniani kama mnavyoita bwana watumishi.
Yeah.
Huwa inaleta shida kwa namna moja ama nyingine, ama mziki unaweza ukauchanganya na vitu vyote, huduma haina mipaka.
Unajua sometimes inategemeana tu collab inahusu nini. Ni muhimu sana. Unajua nyimbo ziko tofauti. Kuna inaweza kuwa collab lakini ikawa kwa nyimbo za issue ambazo zinaelimisha jamii, na inaweza kuwa collab kwenye nyimbo ambazo ziko katika mazingira tofauti, labda nyimbo za mapenzi na nyimbo za kama za gospel hizi, unajua eh? Kwa hiyo mimi nadhani sometimes inategemeana ni collab ya nini.
Bana, I know unamfahamu vizuri Professor J.
Yes.
Yaani sio kwamba eti mimi mtumishi masikio yangu anasikiliza tu gospel muda wote.
No. Ninamfahamu. Unajua naweza nikasema kwamba Professor J mimi namfahamu, niseme si kumfahamu, lakini nimeanza kumsikia muda mrefu sana. Toka wakati nasoma namsikia, niko sekondari namsikia. Nimeguswa vitu vingi sana na nyimbo zake ambazo zimekuwa na ujumbe tofauti tofauti kwenye jamii. Na amekuwa mwelimishaji mkubwa sana kwenye jamii.
Wanatia huruma watoto wanakosa raha, wengine wamedumaa, wengine wanakufa njaa. Kilio kila siku cha mtoto wa Kiafrika, kiongozi mtarajiwa wa kesho anatabika. Ona zimeshamiri ajira tu kwa watoto, kitu ninachoona ni amani ndani ya moto. Napata sana uchungu, watoto wanauza maji kila siku, mnasema kwamba elimu ndiyo mtaji. Ni haki kila mtoto lazima apelekwe shule. Serikali imesema kwamba elimu ya msingi bure, eti watoto wadogo wanatoswa na daladala, wazazi wamewatenga leo wanaotoa kafara ndani ya usafiri mkubwa mdogo nani akae? Mimi nadhani mtoto ili akue naye azae. Mnaleta manza zamani, mkubwa ndo ale paja, mtoto ale kichwa na kwato mpate faraja. Mtoto ni mtoto wa kike na wa kiume, mpe malezi bora akuwe ili ajitume. Ona watoto wengi wanatupwa majalalani, mama yako angekutupa leo hii ungekuwa nani?
Unajua mimi nilianza kuimba. Yeah, nimeimba Sana kabla hata sijapata calling ya uchungaji nilianzia kuimba. Kwa hiyo kuimba ndo kama huduma yangu mama.
Mimi natamani bana, kwa sababu uzito wa hili jambo linanilazimisha ni watafute watu wenye karama za uombaji kama nyinyi, kwa sababu tunataka turudishe imani tena kwa Professor J na ndugu zake, aelewe kwamba kuna watu bado wana imani na Mungu kutaka arudi kwenye, kwa sababu unajua moja kati ya vitu unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini kwenye mapito unapitia.
Kwanza nianze kusema kwamba mimi kama mimi nilisikitishwa sana kusikia yaliyompata profesa, na nitoe pole, lakini pia tuweke imani kwamba atarudi kwenye hali yake. Unajua pia kupitia anachopitia Professor J, inawezekana pia Mungu akawa anazungumza, Mungu akawa anazungumza naye. Mimi huwa naaminiki sana katika magumu ambayo mtu anapitia, kuna namna Mungu anazungumza naye. Kwa hiyo tuzidi kumwombea na ninaamini kabisa Mungu atamponya.
Nafasi yako sasa kama pastor. Yes.
Kwa hiyo bila shaka niweze kumwombea profesa. Okay, nadhani kwa muda huu mchache basi kwa pamoja kwa wote pia ambao unasikiliza, tuungane kumwombea profesa. Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Namsogeza tena Profesa J. Bwana Yesu, angalia na udhaifu ambao amekutana nao, angalia na changamoto ya afya ambayo amekutana nayo. Naomba umponye, tunaomba umponye, umtoe katika nguvu ya ugonjwa, umtoe katika maangamizo ya ugonjwa. Bwana Yesu, ile afya ikarejee tena katika ustawi wake mzuri na kuendelea kulitumikia taifa. Asante Mungu wangu mwema, ambaye wewe ni mponyaji. Kwa imani ninaamini kwamba umemponya. Amen.
Amen. Bwana, unasikia vocal la watumishi. Unajua kuna tofauti. Mimi unaona sauti yangu iko very flat. Lakini ndugu yangu hapa the way anavyo sound ni vocal la kitumishi kabisa, hata pepo yenyewe inatikisika. Kwa hiyo na imani haya maombi yatafika kunakostahili.
Ya, tumwamini Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana na mambo yasiyoonekana. Haijalishi afya ikoje, haijalishi au situation inaendeleaje sasa hivi, lakini imani yenye uhakika inaleta matokeo.
Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita, nachokipata fulu ni bata Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet Bongo, na kinapendwa na kinalika.